Jina langu ni Dr. Martin Long'ido na nafanya kazi ya Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kama mnavyofahamu, wiki hii ni wiki ya afya ya kinywa na meno, na tunaadhimisha siku ya afya ya kinywa na meno kwa dunia ambayo huwa inaadhimishwa tarehe 20 Machi kila mwaka. Kauli mbiu ya maadhimisho yetu ya afya ya kinywa na meno ni jivunie kinywa chako. Sasa yapo mambo mbalimbali ambayo huwa yanamfanya mtu ashindwe kujivunia kinywa chake, na haya ni uwepo wa magonjwa mbalimbali ambayo yanaathiri afya ya kinywa. Baadhi ya magonjwa haya ni kama vile kuoza meno, magonjwa ya fizi, magonjwa ya mpangilio mbaya wa meno, magonjwa ya vivimbe ambavyo vinakuwa kwenye mataya, pia matatizo ya ajali ambayo huwa yanasababisha kuvunjika mataya, na pia kuna tatizo la harufu mbaya mdomoni. Na kwa siku ya leo tutazungumzia zaidi tatizo la harufu mbaya kinywani. Harufu mbaya kinywani husababishwa na mambo mengi, lakini baadhi yao ni uwepo wa uchafu kwenye sehemu ya nyuma ya ulimi, lakini kwa wengine husababishwa na uwepo wa matundu kwenye meno, ambayo haya matundu hutuamisha vyakula, ambavyo hivi vyakula visipoondolewa vinashambuliwa na wadudu na hatimaye kutoa harufu mbaya. Tatizo lingine linalolete harufu mbaya kinywani ni uwepo wa meno ya bandia ambayo hayafanyiwi usafi mara kwa mara. Meno haya ya bandia kama hayafanyiwi usafi mara kwa mara huwa yanatuamisha vyakula na mwisho wa siku kusababisha harufu. Lakini pia harufu mbaya yaweza kuletwe na uwepo wa ugaga ambao huu unashika kwenye sehemu za chini za meno ambazo zikiwepo nazo huleta harufu mbaya kinywani. Pamoja na hilo lakini kuna maeneo mbalimbali ya mwili ambayo yanawasiliana moja kwa moja na kinywa. Kwa mfano kukiwa na shida kwenye pua ama kwenye koo ama kwenye njia ya hewa au kwenye njia ya mfumo wa chakula, kwa sababu haya maeneo yanawasiliana moja kwa moja na kinywa, mtu anaweza kahisi kuwa na harufu mbaya kinywani kwa sababu ya kinywa kama kinywa, lakini kumbe inatokea sehemu zingine za mwili ambazo zinawasiliana na kinywa. Nini matibabu ya harufu mbaya ya kinywa? Ikiwa mtu ana tatizo la harufu mbaya ya kinywa, wengi wanakuja kutoa taarifa kwetu na huwa tunaangalia nini ambacho kimesababisha kuwe na harufu mbaya. Kama tatizo liko ndani ya kinywa, sisi kama wataalamu tunalishughulikia lile tatizo kwa kuondoa kile chanzo ambacho ndicho kimesababisha harufu ya kinywa ikiwa kiko kinywani. Endapo tatizo linakuwa ni sehemu zingine zinazohusiana na kinywa, tunawashauri hawa wagonjwa kwenda kwenye maeneo husika. Kwa mfano kama ni tatizo linalotokea kwenye njia ya chakula, tunawashauri kwenda kwenye idara ya chakula, idara ambayo inahusika na mfumo wa chakula. Ama kama ni tatizo linalotoka kwenye pua, tunawaelekeza wagonjwa waende idara ya pua. Kwa tatizo la harufu mbaya ya kinywa, tunawashauri watu wafanye usafi wa kinywa kwa ufanisi. Mtu anapopiga mswaki ahakikishe kwamba pamoja na kusugua meno yake vizuri, lakini pia ahakikishe kwamba anausugua ulimi wake vizuri, hasa sehemu ya nyuma ya ulimi. Lakini pia tunawashauri wanaotumia meno ya bandia kwa mfano, wahakikishe kwamba meno yao ya bandia wanayasafisha vizuri wakati wa kupiga mswaki, ili yasiendelee kutuamisha vyakula ambavyo hatima yake ni kuwa na harufu mbaya. Lakini kwa wale ambao wanakuwa na meno yenye matobo, tunawashauri wafike kwenye kliniki zetu ili waonane na wataalamu wa afya ya kinywa na meno, yale meno ambayo yana matobo yazibwe ili kusiwe na mtuamo wa vyakula. Kwa ujumla, kwa wale wote ambao wanakuwa na matatizo ya afya ya kinywa, tunawashauri kwanza wapunguze matumizi ya vyakula vya sukari ambayo hii husababisha kuoza kwa meno. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa na matatizo ya fizi, tunashauri watu wote wawe na Desturi ya kufanya usafi wa meno kwa ufanisi ili ufizi zisipate maambukizi. Lakini pia kwa ujumla tunasema tuwe na tabia ya kufanya check up, tuwe na tabia ya kwenda kufanya uchunguzi mara kwa mara, ili kama kuna shida yoyote ambayo ipo basi igunduliwe mapema na ishughulikiwe mapema kabla tatizo halijawa kubwa. Hii inasaidia moja, kupunguza gharama za matibabu, na pili, kupunguza matatizo haya yasiwe makubwa sana ambayo unaweza kufikia hatua hata ya kugharimu maisha ya mtu.